Kwanza niwashukuru watu wote ambao wamekuwa wakinifuatilia kwenye mitandao. Kwa majina naitwa Laurian Katonda, ni mkurugenzi wa Katonda Hardware and Training Company Limited, lakini pia ni mkurugenzi wa St. Marcus Open Driving School, lakini pia ni mkurugenzi wa Laurian Institute and Vocation Training Center. Niko hapa Nairobi kwa sasa, Kenya, lakini nachukua nafasi hii kukushukuru. Najua inawezekana na kusumbua wakati na kutumia video zangu, lakini pia ninatuma masomo yangu, ninaandika masomo mara nyingi, lakini niombe tu kukuambia uwe na amani. Lengo kubwa nataka tufike mbali. Najua sio rahisi, kila mtu ana eneo lake. Mimi eneo langu ni hili la kufundisha ujasiriamali, entrepreneurship. Mimi ni entrepreneur. Niko hapa, ninaamini kabisa kwamba kuna mambo yatafanyika. Kwa niombe kukushukuru wewe ambaye unaendelea kupata morali ya kunifuatilia, kwa sababu najua kuna mwingine anaweza kaniona hivi hataki kabisa kunisikia. Na mara nyingi nawaambia mimi sio pesa kusema mimi nipendwe na watu wote, lakini kile ambacho unapata faida nacho au ambacho utakipenda, mimi naamini hicho hicho. Na mimi sio Mungu au mimi ni mwanadamu tu wa kawaida ambaye naweza nikakosea. Kwa hiyo kwa makosa labda ambayo ninayafanya, basi ni radhi kusamehewa. Lakini niendelee kukushukuru wewe unayefuatilia. Na kuna mambo mengi nayafundisha. Nina YouTube inaitwa Katonda Hardware and Training Company Limited. Ninafundisha hapo mambo ya ujasiriamali. Lakini pia kwa habari ya chuo cha Laurian Institute and Vocation Training Center, nayo nafundisha masuala ya chuo, masuala mbalimbali, kompyuta, udereva, hoteli management, umeme wa majumbani, masuala ya cherehani, fundisha urembo na ususi, nafundisha mechanics, nafundisha masuala makenika, masuala ya mitambo kwa mfumo wa basic, nafundisha pia umeme wa magari, lakini vitu vingi. Kwa nini nafundisha? Tunafundisha kwa sababu tayari tumeamua, na chuo chetu kina muda mrefu. Nimefungua chuo hiki 2017. Kwa hiyo mpaka sasa almost ya miaka 8 sasa 9 kimefika. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka tu nieleze ni kwamba nina hardware inaitwa Katonda Hardware and Training Company Limited, lakini ni Katonda Hardware iko katikati ya mji hapo Kahama. Kwa hiyo niwakaribishe. Ni lengo tu ni kutaka kuambia mimi ni mjasiriamali tena mkongwe. Nataka tu kuambia kitu kimoja. Usikubali kuzuiliwa ukiwa unatafuta pesa. Ukiwa kwenye utafutaji wa pesa, ukiwa kwenye biashara zako, kwenye kazi yako, jitahidi usizuiliwe. Na najua kuna watu wengi watapambana kwa habari ya kile ambacho kinaendelea. Mtu anaweza hataki tu ufanye akakuzuia. Tumia hekima, akili na maarifa, usizuiliwe. Kwa hiyo ninaomba tu sasa hivi uelewe kwamba una uwezo wa kuwa tajiri, lakini hautakuwa tajiri ukiwa unazuiliwa. Kuna vizuizi vingi, dunia hii imejaa vizuizi. Hutakuwa tajiri kwa kukubali vizuizi. Hebu unapokutana vizuizi, tengeneza hekima na maarifa, jipange kuondoa vizuizi ili ufanye vizuri. Dunia hii nataka nikwambie wewe unayenitazama, wewe ni tajiri na unaweza kumiliki haya magari. Nilikuwa naongea na mtu mmoja nakwambia analeta gari 0 kilomita. Haya magari, manyumba, chochote, kusafiri safari, hivi vinawezekana kwetu. Sasa hutaweza kuvifikia kama haujafanikishwa jambo hilo. Lakini nataka niongee jambo la mwisho. Najua kuna kelele kelele kidogo, lakini mtanisamehe. Nataka niongee jambo la mwisho. Wewe una uwezo wa kufanya vizuri kwenye hii dunia.
Na umekuja duniani ili uache alama. Haujaja duniani kwa ajili yoyote. Umekuja duniani ili uache alama, lakini hautaweza kuiacha alama bila kuamua na bila kuhakikisha unaondoa vizuizi siku hadi siku ili upenye. Kubali kuanzia hapo ulipo, anzia kidogo kidogo, hatimaye utakuwa. Mimi nilikuwa sina uwezo wa kuzungumza na wewe hivi kwenye video, lakini umenisikiliza na niweza kuzungumza. Basi ninakushukuru kwa majina yangu, nimesema naitwa Laurian Katonda na ninaishi Kahama. Mungu akubariki. Asante, tuendelee kupambana. Unaweza, wewe una nguvu. Hata kama elimu yako ni ndogo kama mimi, una nguvu. Hata kama elimu yako ni kubwa, hata kama mtaji wako ni mdogo, una uwezo. Asante, tuko pamoja. Thank you.